Ndugu mgeni rasmi, zaidi ya asilimia 70 ya watoto wanaozaliwa na ugonjwa wa sickle cell nchini wanatoka kanda ya Ziwa. Idadi ni kubwa ya wagonjwa wa sickle cell inaambatana na changamoto katika utoaji huduma stahiki kwa wagonjwa wa sickle cell. Hii husababishwa na idadi kubwa ya wagonjwa kufika hospitalini wakiwa wamechelewa na hufika na changamoto kubwa zitokanazo na athari za sickle cell ambazo zingeweza kuzuilika kama ugunduzi ungefanyika mapema pale tu mtoto anapozaliwa. Vivyo hivyo, wagonjwa wengi hushindwa kugharamia matibabu stahiki kama vipimo na utumiaji wa dawa ya hydroxyurea ambayo imeonyesha kupunguza changamoto zitokanazo na sickle cell, pamoja na changamoto za kimfumo kama ukosekanaji wa damu kwa wakati. Kuhusu tatizo la selimundu kwa watoto na watu wazima, ambapo wananchi wamepata wasaa wa kupata ufafanuzi juu ya masuala mbalimbali kuhusu tatizo la selimundu. Kwa namna ya pekee, niendelee kupongeza uongozi wa hospitali kuendelea kuboresha miundombinu ya utoaji huduma kwa jamii yetu ya sickle cell kanda ya Ziwa. Hospitali ya Rufaa ya Kanda Bugando imefanikiwa kuwa na madaktari na wahudumu bobezi kwa watoto na watu wazima, huduma stahiki kwa jamii yetu ya sickle cell ambazo ni pamoja na upatikanaji wa dawa folic acid, Pen V na hydroxyurea, upatikanaji wa vipimo vya muhimu vya ugunduzi na ufuatiliaji wa sickle cell. Tunafanya vipimo vya HB electrophoresis, tunapima full blood picture, tunapima kuangalia pia muonekano wa chembe chembe ambao tunaweza kuona chembe chembe nyekundu za damu, lakini pia tunaweza kupima chembe chembe changa nyekundu za ambazo kitaalamu zinaitwa reticulocytes. Upatikanaji wa mashine ya kubadilisha damu ambayo imekuwa msaada mkubwa kwa jamii ya sickle cell katika huduma za haraka kama kwenye wagonjwa wenye acute chest syndrome, acute stroke, priapism na kadhalika.
Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa taasisi zisizo na za kiserikali, hususan taasisi ya Mashujaa wa Sickle Cell Tanzania, kwa kifupi TASIWA, wanaharakati na wadau mbalimbali katika taasisi wamekuwa wakifanya kazi ya kuelimisha na kuelewesha jamii juu ya ugonjwa wa sickle cell, changamoto zake na matibabu yanayopatikana kwa wakati. Taasisi hii na nyingine pia zimefanikiwa kupunguza dhana potofu juu ya ugonjwa huu wa sickle cell na hivyo kufanya mashujaa wengi zaidi pamoja na wazazi kuwa na kiu ya kupata huduma stahiki juu ya ugonjwa wa sickle cell, na hii ni pamoja na kuhudhuria kliniki kwa wingi tofauti na ilivyokuwa awali. Ndugu mgeni rasmi, taasisi ya Mashujaa wa Sickle Cell Tanzania kwa niaba ya mashirika mengine imefanikiwa kuleta tumaini jipya katika jamii iliyokuwa imepoteza matumaini katika mapambano ya sickle cell. Utoaji wa bima za afya katika familia duni zenye watoto wenye sickle cell pamoja na kuwasaidia kufika katika vituo vya afya ni jambo ambalo halikuwepo awali. Taasisi pia inajishughulisha na kushawishi na kuhamasisha vijana kupima afya zao, kujua hali zao za vinasaba kabla hawajaingia katika mahusiano ya ndoa au kabla hawajaamua kupata watoto. Hii imesaidia vijana wengi kujitambua na hatimaye kuvunja ule mnyororo wa sickle cell kuendelea katika familia zetu. Ndugu mgeni rasmi, aidha taasisi imejikita katika kuleta hamasa ya uchangiaji damu kwa kuwa uhitaji mkubwa wa watu wanaoishi na sickle cell ni damu. Taasisi kwa ushirikiano na Benki ya Damu pamoja na hospitali ya Kanda ya Bugando imefanya kampeni mbalimbali za ukusanyaji wa damu salama ili kuokoa maisha ya mashujaa wa sickle cell pamoja na wagonjwa wengine wahitaji wa damu. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya taasisi zinazojikita na uelimishaji wa ugonjwa wa sickle cell pamoja na kupongeza jitihada zote zinazofanywa na serikali yetu na hospitali yetu ya Kanda ya Bugando ikishirikiana na wadau mbalimbali wa ugonjwa wa sickle cell, tunaomba kuimarishwa kwa huduma za sickle cell kwa watu wazima kama inavyofanyika kwa watoto wadogo. Lakini pia kuimarisha kitengo cha sickle cell kwa kuboresha huduma bora ikiwa ni pamoja na kuwa na jengo kwa ajili ya watu wenye sickle cell.
Ndugu mgeni rasmi, mwisho tunaomba serikali, jamii nzima iendelee kutuunga mkono katika juhudi zetu za mapambano dhidi ya ugonjwa wa sickle cell.
Mapambano dhidi ya ugonjwa wa selimundu. Napenda kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya kwa ujumla kwa kuona umuhimu wa kuadhimisha siku ya selimundu kila mwaka, na maadhimisho ya mwaka huu yanafanyika mkoani Tabora kitaifa. Nasi Hospitali ya Rufaa ya Kanda Bugando tunaungana na taifa kuona umuhimu huu wa kuadhimisha na kuelimisha jamii yetu inayotuzunguka ya kanda ya Ziwa na Magharibi kuhusu ugonjwa wa selimundu. Tanzania ni nchi ya nne duniani kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa wa selimundu zaidi, na urithi wake unaonekana zaidi katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Utafiti wa hivi karibuni uliochapishwa na Shirika la Afya Duniani kwa maana ya WHO unaonyesha kuwa mtu mmoja kati ya watu wanne ana kinasaba cha selimundu, na nchini Tanzania watoto 14,000 huzaliwa na ugonjwa wa selimundu kila mwaka na zaidi ya robo tatu huishi kanda ya Ziwa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiwango gani maadhimisho haya ni muhimu kufanyika hasa katika kanda yetu ya Ziwa ambako ugonjwa huu ni mkubwa kwa kiwango kikubwa. Hii ni takriban ya watoto 10,000 huzaliwa na ugonjwa wa selimundu katika jiji la Mwanza pekee. Takwimu hizi ni kubwa, elimu inahitajika kufanyika ili jamii iweze kuelimika. Kwa takwimu hizi inaonyesha ukubwa wa ugonjwa huu wa selimundu nchini na hasa katika mikoa yetu ya kanda ya Ziwa. Ndugu wananchi, Hospitali ya Rufaa ya Kanda Bugando kupitia kliniki ya watoto na watu wazima hutoa huduma kwa wagonjwa wa selimundu 400 kwa mwezi, na pia katika kuelekea maadhimisho ya siku ya selimundu duniani, Hospitali ya Rufaa ya Kanda Bugando imefanikiwa kutoa elimu juu ya ugonjwa wa selimundu kupitia televisheni na redio na vipeperushi mbalimbali kwa takriban siku 4 kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 18 siku ya jana, kama ambavyo tumemsikia mkuu wa idara akisema kwamba kuna mafunzo lakini uchunguzi ambao ulifanyika katika kliniki yetu iliyoko pale Nela mjini. Tarehe 18 mwezi wa 6 2024 tumefanya uchunguzi wa selimundu na magonjwa mengine katika kliniki yetu ya kibingwa iliyoko pale mtaa wa Nela Mwanza mjini. Kwa upande wa selimundu, uchunguzi wa selimundu tulifanikiwa kupima watu 74 wakiwemo watoto 24 na watu wazima 49, na tumepata jumla ya washiriki 18 wenye ugonjwa wa selimundu. Hii ni sawa na asilimia 24 ya watu wote waliopata huduma hizi. Watoto walikuwa ni 14 na watu wazima walikuwa ni watu 4. Na pia jumla ya washiriki 17 wakiwa na viashiria vya ugonjwa wa selimundu. Wagonjwa hawa waligunduliwa na wamepata rufaa kuja kupata usajili katika hospitali yetu ya Bugando na tayari kwa ajili ya kuanza kliniki endelevu.